Fainali. Yaani ni sawa sawa na mgonjwa na uji. Yaani wote tulichofurahi kwamba maelekezo ya mchungaji kwamba mchungaji akiwa Simba Sports Club from Tanzania ni lazima iende robo finali. Safari hii robo finali sio swala ni swala la lazima. Utake usitake, ndio maana ubaya ubwela. Utafungwa utaki, utataka utaki. Hii unalazimishwa. Leo goli singepatikana hapo tungepiga dakika mpaka 140 mpaka goli liingie. Ndio maana halisi ya ubaya ubwela.
Mchungaji.
Hii ndio Simba Sports Club wanawaambia. Hii ndio Simba ambayo ina mchungaji, lazima ifanikiwe kwa vyovyote vile. Yaani leo tumemshukuru Mungu. Ninakushukuru Mungu uliumba mbingu na nchi. Mungu ambaye huwezi kushindwa hata siku moja.
Amen.
Wewe ambaye ni Alfa na Omega.
Amen.
Wewe ambaye ni mwanzo na mwisho.
Amen.
Nikikuomba kila siku uje kuniangusha.
Amen.
Mungu unasema asante kwa Simba kwenda robo finali.
Amen. Amen.
Tutaenda kuipokea Simba Sports Club kwa furaha na vifijo.
Amen. Amen. Amen.
Mungu uliumba mbingu na nchi, nakushukuru sana.
Amen. Amen.
Maana maono yangu ya siku zote yanafanikiwa.
Amen. Amen. Amen.
Mungu ibariki Simba.
Amen.
Mungu abariki wachezaji.
Amen.
Mungu abariki watu wote wapenzi wa Simba Sports Club, washabiki wa Simba Sports Club, waandishi wa habari ambao wanaisupport Simba.
Amen. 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 Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Asanteni sana. Mungu awabariki sana.
Katika jina la Yesu.
Maono ya kichungaji. Baadaye kuna mechi vipi?
Mimi kama kawaida, mimi nilichoahidi ni Simba kwenda robo finali.
Basi.
Kazi niliyotumwa nimeimaliza.
Basi.
Sasa hivi ninachoshukuru, nataka Simba achukue ubingwa wa kombe la shirikisho, niachane kabisa na mambo ya mpira. Ndio kazi iliyotumwa kwamba Simba akichukua kombe la shirikisho na achane pamoja na kombe la ligi. Kwa hiyo nimepewa majukumu haya mawili. Nikishamaliza naachana mambo ya mpira kabisa.
Katumwa na Mungu.
Nahama kabisa. Sitaki tena mambo ya mpira.
Yaani katumwa na Mungu.
Nitastiki kwenye mambo ya dini. Kwa hiyo kwa kipindi hiki nina jukumu kubwa. Uone ninavyozidi kukonda. Nakonda kwa sababu kila siku nafunga. Mechi ya leo nimefuturu maji sasa hivi.
Umefuturu?
Nimefuturu maji sasa hivi hapa.
Haya hapa.
Sione nilivyokwisha. Sasa hivi nafuturu maji kwa sababu ya Simba.
Umeona balaa.
Simba mpaka naenda finali nitakuwa nimebaki kijiti yani. Mimi sasa hivi muda wa maombi mwanzo mwisho.
Mchungaji nitakusaidia kufunga.
Wana Simba popote walipo. Hii ndio Simba yao yenye mchungaji ambao haitafeli hata siku moja. Najua tunazungukwa na watu ambao ni wabaya, hawataki Simba mambo yetu mazuri.
Maombi tu.
Lakini kwa safari hii, Simba yenye mchungaji utataka utaki mpaka Simba anachukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Finali itakuwa Simba pamoja na Zamalek. Ndio finali ya Simba Sports Club. Finali kombe la shirikisho tazama Simba na finali. Hiyo utake usitake itakuwa hivyo hivyo.
Pengine mmejiandaa vipi kwenda kuwapokea mashujaa wenu pindi wataporejea nyumbani pale airport?
Kesho kutwa nitavaa ile begi ya uchungaji kama kawaida. Sina Biblia yangu kama kawaida ili kwenda kuipokea Simba Sports Club. Maana Simba Sports Club yeye ndio mkombozi wa nchi. Huyu anayecheza muda unaokuja sasa hivi hatuna uhakika naye.
Mchungaji, mimi nitakusaidia kuja bwana, mimi nitakuja na Biblia hiyo siku.
Asanteni sana.
Tuanze kufanya ufunuo.
Nimesema asanteni sana Ya, kimoja baada ya kingine.
Tuanze kusoma vifungu.
Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Bana, mchungaji, bado hatujamaliza na wewe. Tumeiona Simba imefuzu kwa namna ambavyo imecheza mechi hizi za hatua ya makundi kuelekea hatua sasa ya robo finali. Unadhani kipi hasa mnapaswa kuboresha kuelekea kwenye hatua inayofuata?
Muda unavyozidi kwenda kwa sababu Simba inaimarika. Simba inaimarika muda unavyozidi kwenda. Simba ina wachezaji wageni 11 na kocha mgeni 14 na kocha akiwepo. Ni timu mpya, lakini tunashukuru ina improve siku inavyozidi kwenda. Yaani na game siku inavyozidi kwenda. Kwa hiyo sasa hivi mashindano yanavyozidi kusogea mbele ndio Simba inazidi kuimarika zaidi. Kwa hiyo Simba muda unavyozidi kwenda mtashuhudia mambo makubwa zaidi. Elia unamuona changia kwenye mfumo mpaka sasa hivi. Sasa hivi kwamba Simba sasa hivi unaweza kaipanga kwamba huko unatokea Kibu, huko unatokea Elia Mpanzu. Hapa Kagoma, hapa Ngoma, tisa Ateba. Simba sasa hivi inapangika.
Shughuli.
Kwa hiyo Simba sasa hivi inapangika. Na sababu zinajulikana. Hiyo ndio Simba ambayo nakuhadisia leo. Na hii Simba ninapokuambia hivi, mwisho wake ni fainali kombe la shirikisho pamoja na Zamalek. Hii uiweke, nilikwambia toka siku nyingi. Hii uiweke. Unaona sasa muda unavyozidi kwenda fainali. Yaani ni sawa sawa na mgonjwa na uji. Yaani wote tulichofurahi kwamba maelekezo ya mchungaji kwamba mchungaji akiwa Simba Sports Club from Tanzania ni lazima iende robo finali. Safari hii robo finali sio swala ni swala la lazima. Utake usitake, ndio maana ubaya ubwela. Utafungwa utaki, utataka utaki. Hii unalazimishwa. Leo goli singepatikana hapo tungepiga dakika mpaka 140 mpaka goli liingie. Ndio maana halisi ya ubaya ubwela.
Mchungaji.
Hii ndio Simba Sports Club wanawaambia. Hii ndio Simba ambayo ina mchungaji, lazima ifanikiwe kwa vyovyote vile. Yaani leo tumemshukuru Mungu. Ninakushukuru Mungu uliumba mbingu na nchi. Mungu ambaye huwezi kushindwa hata siku moja.
Amen.
Wewe ambaye ni Alfa na Omega.
Amen.
Wewe ambaye ni mwanzo na mwisho.
Amen.
Nikikuomba kila siku uje kuniangusha.
Amen.
Mungu unasema asante kwa Simba kwenda robo finali.
Amen. Amen.
Tutaenda kuipokea Simba Sports Club kwa furaha na vifijo.
Amen. Amen. Amen.
Mungu uliumba mbingu na nchi, nakushukuru sana.
Amen. Amen.
Maana maono yangu ya siku zote yanafanikiwa.
Amen. Amen. Amen.
Mungu ibariki Simba.
Amen.
Mungu abariki wachezaji.
Amen.
Mungu abariki watu wote wapenzi wa Simba Sports Club, washabiki wa Simba Sports Club, waandishi wa habari ambao wanaisupport Simba.
Amen. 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 Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Asanteni sana. Mungu awabariki sana.
Katika jina la Yesu.
Kwenye maono ya kichungaji. Baadaye kuna mechi vipi?
Mimi kama kawaida, mimi nilichoahidi ni Simba kwenda robo finali.
Basi.
Kazi niliyotumwa nimeimaliza.
Basi.
Sasa hivi ninachoshukuru, nataka Simba achukue ubingwa wa kombe la shirikisho, niachane kabisa na mambo ya mpira. Ndio kazi iliyotumwa kwamba Simba akichukua kombe la shirikisho na achane pamoja na kombe la ligi. Kwa hiyo nimepewa majukumu haya mawili. Nikishamaliza naachana mambo ya mpira kabisa. Na hama kabisa.
Katumwa na Mungu.
Sitaki tena mambo ya mpira.
Yaani katumwa na Mungu.
Nitastiki kwenye mambo yangu ya dini. Kwa hiyo kwa kipindi hiki nina jukumu kubwa. Uone ninavyozidi kukonda. Nakonda kwa sababu kila siku nafunga. Mechi ya leo nimefuturu maji sasa hivi. Ndio nafuturu maji sasa hivi hapa.
Umefuturu? Haya hapa.
Sione nilivyokwisha. Sasa hivi nafuturu maji kwa sababu ya Simba.
Umeona balaa?
Simba mpaka naenda finali nitakuwa nimebaki kijiti yani. Mimi sasa hivi muda wa maombi mwanzo mwisho.
Mchungaji nitakusaidia kufunga.
Wana Simba kokote walipo, hii ndio Simba yao yenye mchungaji ambao haitafeli hata siku moja. Najua tunazungukwa na watu ambao ni wabaya, hawataki Simba mambo yetu mazuri.
Maombi tu.
Lakini kwa safari hii Simba yenye mchungaji, utataka utaki, mpaka Simba anachukua ubingwa wa kombe la shirikisho.
Mchungaji,
Finali itakuwa Simba pamoja na Zamalek. Ndio finali ya Simba Sports Club.
Umesikia balaa hilo?
Finali kombe la shirikisho itakuwa Simba na finali. Hiyo utake usitake itakuwa hivyo hivyo.
pengine mmejiandaa vipi kwenda kuwapokea mashujaa wenu pindi wataporejea nyumbani pale airport?
Kesho kutwa nitavaa ile beji ya uchungaji kama kawaida, sina Biblia yangu kama kawaida ili kwenda kuipokea Simba Sports Club.
Ya.
Maana Simba Sports Club yeye ndio mkombozi wa nchi. Huyu anayecheza muda unaokuja sasa hivi hatuna uhakika naye.
Mchungaji, mimi nitakusaidia kuja bwana. Mimi nitakuja na Biblia hiyo siku.
Asanteni sana.
Tuanze kufanya ufunuo.
Nimesema asanteni sana kwa ya kimoja baada ya kingine.
Tuanze kusoma vifungu.
Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Bana mchungaji, bado hatujamaliza na wewe. Tumeiona Simba imefuzu kwa namna ambavyo imecheza mechi hizi za hatua ya makundi kuelekea hatua sasa ya robo fainali. Unadhani kipi hasa mnapaswa kuboresha kuelekea kwenye hatua inayofuata?
Muda unavyozidi kwenda, kwa sababu Simba inaimarika. Simba inaimarika muda unavyozidi kwenda. Simba ina wachezaji wageni 11 na kocha mgeni 14 na kocha akiwepo. Ni timu mpya, lakini tunashukuru ina improve siku inavyozidi kwenda. Yaani na game siku inavyozidi kwenda. Kwa hiyo sasa hivi mashindano yanavyozidi kusogea mbele, ndio Simba inazidi kuimarika zaidi. Kwa hiyo Simba muda unavyozidi kwenda mtashuhudia mambo makubwa zaidi. Elia unamuona changia kwenye mfumo mpaka sasa hivi. Sasa hivi kwamba Simba sasa hivi unaweza kaipanga kwamba huko unatokea Kibu, huko unatokea Elia Mpanzu. Hapa Kagoma, hapa Ngoma, tisa Ateba. Simba sasa hivi inapangika.
Umeona shughuli hiyo?
Kwa hiyo Simba sasa hivi inapangika. Na sababu zinajulikana. Hiyo ndio Simba ambayo nakuhadisia leo. Na hii Simba ninapokuambia hivi, mwisho wake ni fainali kombe la shirikisho pamoja na Zamalek. Hii uiweke, nilikwambia toka siku nyingi. Hii uiweke. Unaona sasa muda unavyozidi kwenda, yale niliyokuambia yanazidi kutimia. Kwa hiyo sijafeli mpaka dakika hii.
Yes.
Yeah.
Mchungaji, siku za nyuma zilitoka kauli hapa kwamba baadhi ya magolikipa hasa kutoka nchi za nje wanapaswa kuondoka wazao wapate nafasi ama wachezaji wa nje. Lakini tumeona siku ya leo Musa Pinpin Camara kipindi cha kwanza akifanya save kubwa, lakini pia kiwango bora kwa ujumla. Unadhani wanazungumza kauli kama hizi wana mashiko, tukiona timu zetu zisaidiwa na wachezaji hawa hawa kutoka nje ya mataifa mengine?
Watu hawajui pale tuna kipa wa Guinea. Alafu tuna kipa wa Tanzania ambaye ni Manula. Kipa wa Guinea ni huyu ambaye anajulikana, ambaye ni huyu Kamara. Kipa wa Tanzania ni Aishi Manula. Kwa hiyo mwalimu anaamua kutembea na kipa wa Guinea. Yaani wala ni simple tu. Anaamua kutembea na kipa wa Guinea. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba kipa wa Guinea analeta kitu na ndio maana anapangwa kila mechi. Kwa hiyo kwa ujumla sasa hivi kipa wa Guinea yeye ndio namba 1 wa Simba Sports Club. Na tutaenda naye mpaka finali, ndio kipa.